Naitwa Stella Genge, ni livestock technician hasa upande wa ukuzaji wa viumbe maji au aquaculture, na niko katika idara ya mashamba ya mfano ya mafunzo ambayo hasa tunashughulika na ufundishaji wa practicals, ufundishaji wa vitendo zaidi kwa wanafunzi wetu. Na practical tunazozifanya hapa kama nilivyosema ni katika idara ya ukuzaji wa viumbe maji, ni zile zinazohusiana na ukuzaji wa viumbe vinavyoishi kwenye maji. Katika kitengo chetu tuna samaki aina ya sato, tuna samaki aina ya kambale, lakini pia tuna samaki wa mapambo, halafu pia tuna azola. Katika samaki wote hawa tunafundisha namna kwanza ya kuzalisha mbegu zilizo bora za vifaranga. Kwa mbegu bora za vifaranga vya sato, mbegu bora za vifaranga vya kambale, lakini pia samaki wa mapambo na mmea unaoitwa azola. Tumepata wageni ambao walikuwa na ziara, wageni kutoka TANROADS na ZANROADS. Walikuja kwa ajili ya kupata mafunzo kidogo kuhusu uzalishaji wa viumbe maji. Ona namna tunavyozalisha vifaranga vya sato, na walikuwa interested sana na ule uzalishaji wa sato, hasa upokonyaji wa mayai na namna mayai yanavyozunguka kwenye jagi. Yani ni kitu ambacho kinavutia. Kwa tunakaribisha pia na watu wengine, lakini pia mbali na hao tuna mambo mengi. Tuna samaki wa mapambo ambao pia wameweza kuwaona hapa. Ni samaki ambao wanasaidia pia kuondoa msongo wa mawazo, kufanya refreshment. Kwa ni vitu ambavyo vinavutia sana. Tunawakaribisha watu wote kuja katika Chuo Kikuu cha Sokoine kwa ajili ya mafunzo. Lakini pamoja na hayo wamejifunza namna ya kuandaa bwawa la ufugaji wa samaki. Tunapoongelea bwawa la ufugaji wa samaki sio kama kisima cha maji. Kuna mtu anasema na kisima changu cha maji si naweza nikaweka samaki? Hapana. Kwa bwawa la kufugia samaki lina sifa zake maalum ambazo zinasaidia samaki aweze kukua kwa vizuri, lakini pia na wewe uliyepandikiza samaki wako uweze kuwatoa kwa urahisi kwenye bwawa lako. Karibuni sana.
Sisi ni kamati ya utekelezaji ya MO, ZANROADS na TANROADS. Tuko hapa kwa ajili ya ziara na mashirikiano katika hizi taasisi mbili. Leo tumeamua tufanya matembezi ya ndani katika chuo cha kilimo cha SUA na tumetembelea hapa katika department ya ufugaji wa samaki Sato na Kambare. Tunashukuru sana chuo kikuu hichi kwa kutupa mashirikiano mazuri na kufanikisha zoezi letu hili.